Hafla hiyo iliyofanyika Mwembe Madema ya kuwakabidhi watu wasiojiweza vitu mbalimbali, mtendaji katika taasisi ya Miraji Tanzania Faisal Yusuf Baula ameziomba taasisi mbalimbali washirikiane katika kuwasaidia watu wasiojiweza.
Kuna wazee, kuna mayatima, kuna walemavu. Kwa hiyo kama tukishirikiana katika hizi swala tunaweza tukawasaidia wengi, na kama nilivyosema sisi mwanzo, alivyosema mwenyekiti wetu wiki iliyopita wakati tulikuwa naye hapa katika ugawaji, alisema hili zoezi sio mwisho wala sio mwanzo, ni endelevu. Kwa hiyo sisi tunaendeleza kwa niaba yake, na inshallah leo tu tumemkosa kwa vile kitu kutokana na uzuru wa kazi, lakini tunategemea kuwa naye katika zoezi zijazo.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Rahaleo jimbo la Kikwajuni Mbaruk Abdullah Hanga ametoa shukrani zake kwa taasisi hiyo kutoa sadaka kwa watu walio kwenye hali duni na amewaomba isiyo mwisho kutoa sadaka.
Mimi kama diwani wa wadi hii nashukuru sana tena sana sana kwa msaada wao huu, na hii si mara ya kwanza, umekuwa nafikiri mara ya tatu kutoa sadaka hizi. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze na niwaombe kwamba wasichoke kuja kutoa sadaka katika wadi yangu na katika wadi ya mwenzangu hii, kwa sababu kufanya jambo kama hili hapa ni kama unaweka mkataba na Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli wananchi wamefarajika sana, na kwa kweli wamelikubali sana swala kama hili hapa. Kwa hiyo
Aidha, ameomba wananchi wenye mahitaji maalum wajitokeze kwa wingi unapotokea msaada na kuomba wananchi wasiohusika na sadaka hiyo kutohudhuria kwenye sadaka hizo.
Wanaohitajika katika kupewa sadaka hii si watu wote, wanapewa ambao watu wa hali ya chini na watu yatima. Kwa hiyo wasije watu ambao walikuwa hawahusiki katika sadaka hii. Kwa hiyo niombe waje kwa wingi, ambao walikuwa majumbani wengine waje watoe mayatima, waje kuchukua sadaka yao.
Naye mkazi wa Rahaleo aliyehudhuria kwenye sadaka hiyo Ahmed Khamis Makame amesema msaada huo atautumia kwa ajili ya kuendesha familia yake ili taasisi hiyo iweze kuendelea kuwasaidia watu wasiojiweza, na ameziomba taasisi nyingine waige mfano walioonyesha taasisi hiyo kuwasaidia watu wasiojiweza.
Kujisaidia sisi pamoja na familia yetu katika utandawazi ambao uliofanya hii jumuiya ambayo ilikuwa imefanya masuala kama haya. Na hivyo hivyo tunaomba taasisi nyingine ambazo zinazo uwezo wa kusaidia mambo kama haya wajumuishe kutusaidia zaidi na zaidi katika sisi wazee tuliokuja hapa.
Kubwa Sultan, IRIN TV.